Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
UNICEF. Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani Kwarara Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Mpenzi msikilizaji, unafahamu jambo jingine linalomfanya sasa? Mpenzi msikilizaji, unafahamu jambo jingine linalowafanya wanafunzi wasipende masomo yao na kuvunjika moyo? Fuatilia mjadala huu kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Asalamu alaikum bitaaluma.
Waalaikum salam Mwalimu Bi Khadija, habari za kazi?
Safi tu mkuu, nimefuata buku langu la kazi.
Ah, okay, hili hapa nimeshalikagua, liko vizuri sana.
Asante.
Vipi mwalimu, mbona mkoba mkubwa? Kuna zawadi ni tukufuate?
Hapana mkuu, ni vifaa tu hivi vya kufundishia.
Ala, haya karibu.
Haya, asante. Nawahi darasani.
Haya, okay.
Shikamoo Mwalimu Bi Khadija.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Naomba mkobako nikusaidie.
Asante Hashimu, upeleke darasani kwenu huo.
Haya, asante. Jamani, mmeuona mkoba Mwalimu Bi Khadija?
Ndiyo, tumeuona.
Bonge la kumba.
Kumba lina nini?
Nini humo ndani?
Kwa kujipumbaza nyie ndio hamjamzoea tu Mwalimu Bi Khadija. Hamna zawadi yoyote humo, mshakuwa na tamaa nyie. Humo mna vifaa tu vya kusomeshea.
Jamani, nikwambieni kitu.
Ehe, tuambie.
Tuambie.
Mimi nalipenda sana somo la Mwalimu Bi Khadija.
Kwa nini unalipenda?
Kwa sababu kila siku akitusomesha anatupa vifaa, basi na mimi namfahamu mara moja na wepesi kabisa.
Ndio maana hata na mie pia nalipenda.
Ah. Nini Sofia?
Msidai mnamfahamu hapo. Mnapenda tu kuchezea vyo vifaa anavyotupa tu.
Sofia, tuseme Mwalimu Bi Khadija ndio mfahamu au?
Naam Yusra. Ah, mimi simfahamu hata kidogo.
Ah, wewe Sofia umezidi tena.
Hebu subiri, huyo mwalimu anakuja.
Yuko.
Nyote si mama. Kaza mguu. Heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo.
Haya, kaeni vizuri. Hashim, fungua mkoba wangu eh?
Naam mwalimu. Sawa mwalimu.
Kisha chukua maua hayo mgaie kila mmoja lake.
Haya mwalimu.
Nadhani kila mmoja amepata ua lake eh?
Ndiyo
Ndiyo.
Ndio.
mwalimu.
Ehe, sasa lichunguze vizuri, ikisha uniandikie umeona nini.
Sawa mwalimu.
Sawa, tumekufahamu.
Msikilizaji, Mwalimu Daudi alishangazwa sana na idadi kubwa ya wanafunzi katika darasa la Mwalimu Khadija. Je, mwalimu huyo alikuwa na siri gani iliyosababisha wanafunzi wasitoroke katika kipindi chake? Tuendelee kusikiliza ili tujue siri yake.
Bi Khadija. Bi Khadija.
Nasikia kama naitwa. Mbona sioni mtu?
Bi Khadija, niko huku mimi.
Ah, Mwalimu Daudi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Salama tu.
Hai.
Ah, natoka kupigishana kelele hapo na wanafunzi.
Kupigishana kelele tena mwalimu kusomesha. Hii ndio kazi yetu hivyo.
Sawa, ndo hivyo hivyo. Lete habari.
Mapya nayo mwalimu.
Ehe, lete.
Jana karibu kutwa na kutafuta tafuta, lakini nikiingia we unatoka, we ukitoka mimi naingia, almuradi pirika.
Ah, jana nilikuwa na vipindi. Jana nilikuwa na vipindi hivi vyote.
Timetable mwaka huu sijui imepangwaje pangwaje, lakini inshallah.
Si unajua Mwalimu Daudi, hii ratiba ya jana hii imebana sana hii.
Kweli kabisa Bi Khadija, lakini nisipoteze muda.
Mhm.
Nilikuwa na swali lakini sijui niseme swali au tatizo.
Niulize tu, niko free sasa hivi.
Bi Khadija.
Naam, lete habari.
Naona unapokuwa darasani, darasa lako linajaa tele. Lakini nikiingia mie linapwaya. Sijui ndio hicho Kiingereza au sifahamiki. Lakini wewe ukienda darasani alhamdulillah. Hebu niambie hasa siri yako.
Shikamo.
Unafanya fanyaje?
Shikamo mwalimu.
Marhaba.
Marhaba.
Hebu nipe siri yako.
Unajua Mwalimu Daudi?
Naam.
Hili swala lako zito kidogo, lakini sio zito. Labda nikuulize swali mwalimu.
Haya.
Unapokwenda darasani unawapiga wanafunzi?
Hata bakora sichukui.
Sawa. Je, ukisomesha unatumia vifaa vya kufundishia na kujifunzia?
Mara moja moja hutumia. Lakini si unajua tena kazi ya kutengeza vifaa nayo kujiongezea kazi tu bwana.
Basi swali lako lishapata ufumbuzi. Na kama ni tatizo basi lishatatuka kabisa.
Kivipi hapo Bi Khadija?
Mwalimu Daudi, ukitaka ufanisi wa darasani, wanafunzi watulie, hakikisha unatumia vifaa vya kufundishia na kujifunzia.
Naam. Ah, hilo kwangu tatizo. Hata hayo masomo yetu Bi Khadija ya Kiswahili na Kiingereza.
Nakwambia vipi Mwalimu Daudi? Hakuna mada hata moja utakayofundisha ikakosa vifaa vya kufundishia.
Ah, hiyo kuongezea na kazi Bi Khadija.
Lazima tuwe wabunifu sisi, tuzitumie akili zetu.
Kwa upande wangu niseme kweli, kutengeneza vifaa ni sawa sawa na paka kumpa genderia mua.
Hii ndo sababu ya wanafunzi kutoroka katika kipindi chako.
Bi Khadija anahusianaje mambo hayo jamani?
Kwa sababu hutengenezi vifaa vya kufundishia na hatimaye tutawakosa wanafunzi hapa skuli. Leo wametoroka kwenye kipindi chako, kesho watatoroka kwenye kipindi cha mwalimu mwingine, na mwisho watatoroka katika skuli nzima.
Bi Khadija?
Naam.
Hivi unahusiana vipi matumizi ya vifaa na utoro wa wanafunzi? Vinahusiana husianaje sasa?
Mwalimu Daudi.
Naam.
Ili ufundishaji uwe na ufanisi, basi tusichoke kujituma na kuiga kwa wale walimu ambao ni mfano.
Walimu wa mfano ndio wepi tena?
Yaani wale walimu wanaosomesha kwa kutumia vifaa, iwe halisi au vya kutengeneza, pamoja na mbinu shirikishi.
Sawa, nitajitahidi, labda nitaona matokeo. Angalau wabakie na mimi darasani kwangu.
Haya, nikupe mfano mwingine. Leo mimi nimeingia darasani. Nimeenda na maua.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa nasomesha mada inayoenda sambamba na maua.
Sawa sawa.
Na siku nyingine vile vile na wachukua na wapeleka kwenye eneo halisi. Kwa hiyo wale watoto wanasoma vizuri. Hiyo ndo sababu wanafunzi wanalipenda somo langu.
Sawa, naahidi nitajaribu na mie. Ama kweli kuuliza si ujinga, lakini ni kujifunza zaidi. Basi inshallah, wacha niende darasani.
Nitafurahi sana nikikuona unafanikiwa na wanafunzi wako wanasoma kwa utulivu.
Nitajitahidi mwalimu. Tuko pamoja.
Kwa sababu hivi vifaa vya kufundishia hivi vina nafasi kubwa ya kuwafanya wanafunzi watulie madarasani na wayapende masomo yao.
Asante, umenizindua.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto.
Mpenzi msikilizaji, je, wanafunzi kwa upande wao wanachukua jitihada zipi katika kuchangia maendeleo yao na kuzidisha ufahamu katika masomo? Twende pamoja.
Yusra.
Oh.
Hebu tizama ratiba hapo, kipindi gani sasa hivi?
Poa. Sasa hivi kipindi cha hesabu.
Mtume. Sijatengeneza maumbo aliyotuagiza mwalimu wa hesabu.
Na wewe nawe Safia.
Nani?
Tumepewa siku 4 hujazifanya kazi mpaka leo. Ah, umezidi.
Ah, na walimu nao wamezidi, wanatuhangaisha tu.
Pende kufanya hizo kazi.
Sasa mimi nitapata wapi hayo maboksi?
Wewe hasa unachekesha wewe.
Nachekesha vipi?
Wewe hujui wapi pa kupata box wewe?
Sasa mimi sina pesa, nitalipataje ile box?
Si ukaenda madukani hata muuza duka anza kukugaia.
Hashim asikushughulishe huyo. Unamjua tena mambo yake Safia. Kila siku akipewa kazi hafanyi. Mkorofi kama nini? Maumbo tu hayo kaambiwa afanye, haitumii hata shilingi 2-3, haitumii pesa yoyote, anashindwa kutafuta.
Namjua.
Unajua mimi sasa sijafahamu hayo maumbo aliyosema mwalimu tutengeneze.
Ah, hujafahamu nini na wewe tena?
Jamani, jamani.
Sijafahamu kweli.
Mbona sisi tunafanya?
Jamani, mwalimu kasema tutengeneze maumbo 4.
Naam.
Sasa umeona mimi nilikuwa sijui kama maumbo 4.
Ah.
Jamani, mwalimu kasema tutengeneze maumbo manne: mstatili, mraba, duara na pembe tatu.
Hashim, maumbo yangu mie haya hapa manne. Naona haya, namgoja mwalimu tu akifika nampa.
Da, maumbo yako hasa mazuri, hebu niyaone.
Haya hapa yatizame, haya hapa.
Umeatia rangi eh?
Ehe, tena nimebadilisha rangi tofauti tofauti.
Uyasa mkali, mwalimu akiona lazima yasifu.
Tena lazima ujiongeze mwamba. Mimi napenda vitu vyangu vya vizuri. Si unaona mambo yangu haya kama mimi mwenyewe.
Wewe nayo kwa kujisifia.
Tena sijisifie wakati vitu vyangu vizuri.
Basi ngaieni japo umbo moja.
Wanafunzi wenzangu, hebu
Eh.
Unasemaje?
tusikilizane. Ile kazi tuliopewa kutengeneza maumbo mmeifanya?
Ndiyo tushafanya, labda Sofia.
Safi sana. Kuna mwenzetu hapa hajafanya kazi jamani. Kama kuna yoyote mwenye maumbo ya ziada basi amgaie.
Aka, we vipi? Hagai chochote, kwa nini hakufanya? Kwani sisi tulofanya ndo tunaojua au?
Wacha roho mbaya, kwani watu wabaya kama wewe?
Sio hivyo jamani, tumsaidie mwenzetu, kwani wanafunzi tunatakiwa tusaidiane na tupendane, kwani leo yeye, kesho sisi.
Sasa. Sofia, umesikia hapo?
Nimesikia Yusra.
Darasa zima tumefanya kazi isipokuwa wewe tu shoga yangu, badilika.
Najisikia vibaya sana kwa kweli. Ila naahidi nitabadilika wenzangu, sitopinga tena maagizo ya walimu na nitashirikiana na wenzangu kwa kila kitu hapa darasani.
Hapo umesema. Haya, mimi mambo yangu nayo ya ziada. Haya hapa nitakupa shoga yangu, chukua. Mwalimu atakupiga wala atakwambia chochote kama hujafanya maumbo.
Asante.
Haya, chukua we haya.
Asante sana Yusra kwa kuniokoa.
Haya, usijali, tuko pamoja eh?
Asante.
Haya.
Yusra, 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 Yusra.
Yusra, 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 Yusra. Asanteni sana, tuko pamoja wanafunzi wenzangu.
Mbona kuna zogo jingi humu? Si kipindi changu hichi?
Ndiyo mwalimu, kipindi chako sasa hivi.
Ndiyo
Haya basi, kabla sijaanza kusomesha, nataka nione yale maumbo niliyoagiza mtengeneze yale.
Sawa mwalimu.
Sawa mwalimu, haya hapa. Nye, kusanyeni nyote, leteni kabisa haya, leteni.
langu ili hapa mwalimu.
Na langu ili hapa mwalimu.
Safia yako yako wapi?
Haya hapa.
Vizuri sana na safi sana. Hongereni wanafunzi.
Asante.
Safia, na wewe leo umetengeneza maumbo?
Ndiyo mwalimu, nimetengeneza.
Mashallah. Mpigieni makofi Safia.
Safia, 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 Safia.
Safia, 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 Safia.
Kwa kweli umebadilika na sasa utafanikiwa katika masomo yako.
Asante mwalimu.
Mwanafunzi, ukitaka kufanikiwa katika masomo yako na kupata maendeleo, lazima ufate maelekezo ya mwalimu wako na ushirikiane na mwenzako ili kupata mafanikio. Mpenzi msikilizaji, hadi kipindi kijacho, kwaheri.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.